Nataka niseme sana, niliacha wanataaluma yao wazungumze. Sana sana mimi swala la bandari niliwaachia wanasiasa, niliacha waseme wanasheria na wachumi, watu wanaohusika na uchumi wa nchi, watuambie tutapata nini kama bandari hii tukabidhi kwa Waarabu kama wanavyojulikana, DP World, tutapata nini? Sheria itatulindaje katika hayo mambo? Usalama wa nchi yetu kupitia umoja wake, undugu wetu utakuwaje? Haki ya Watanzania kujiona ni sehemu ya nchi yao. Hayo nchi, serikali ikizungumza juu ya hayo, mimi sikuwa na tatizo. Kwa tukaachia wao walumbane kwanza, wazungumze kwanza, afu baadaye serikali ije na jibu mwafaka. Kwa maana vyovyote inavyokuwa, mwafaka lazima utoke serikalini. Kwa hiyo tukaacha, sababu pia lazima uwe na imani na wenzako, na hasa walioko serikalini, kwa maana madaraka haya makubwa ya nchi, yote kwa yote utoaga Mungu. Hata ukiyataka kama Mungu hajataka bure tu. Toaga Mungu. Kuna watu walipambana hapa wawe marais wa nchi, hamna kitu. Kuna watu walipambana kule Kenya, kule Mozambiki, kule Rwanda wawe marais, hakuna kitu. Mungu hakutaka, kwa sababu Mungu ni mkubwa. Mungu anaweza kukataa kwa njia sisimizi tu akakukataa. Akatumia mende tu kukataa, usiwe rais, usiwe waziri, mende tu. Akatumia jua tu au kunguru au paka tu. Ukakataliwa usiwe rais wa nchi. Akiamua Mungu kuchagua rais wa nchi, utashangaa tu. Unakuwa kama Yusufu, unalala mfungwa, unaamka waziri mkuu. Kwa hiyo tu. Lazima tuwe na imani na mifumo ambayo Mungu ameiweka ya kutuongoza. Kwa hiyo tuliacha libaki mkononi mwa wanasiasa, wanasheria, wao ndio wazungumze. Kwa hiyo tukawa kimya sana tulipomsikia Profesa Shivji anazungumza. Tukawa kimya, tukawa unyenyekevu. Shivji ni mbobezi wa mambo ya sheria. Tukawa kimya kusikiza Mama Tibaijuka anasema nini, profesa yule. Na amekuwa ndani ya mfumo wa serikali miaka muda kadha wa kadha, amefanya kazi Umoja wa Mataifa. Tukasema tuache aseme. Tukawaachia na wengine wengi tu, wengi wengi wengi. Mawaziri waseme na wanasiasa nao waseme. Sisi wengine wa makanisani huku na kwenye manyumba ya ibada tukae kimya, tuzungumzie tu Biblia, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa nini nimeamua kuzungumza? Nilisema kwanza kwa ufupi, lakini leo nasema kwa kina sana. Na maneno haya yabaki kwenye answer ama ya ufalme wa Mungu ama historia ya kanisa Tanzania, na yatabaki. Yatazungumza ndani ya miaka 20 ya historia ya nchi yetu mbele, haya ambayo ninayasema leo. Ukiyakataa leo basi utakuja kuyavuna. Ama ndani ya miaka mitatu, minne, mitano utavuna tu kwamba Chifu Mwantemi Mwasandube, MZEE wa Upako alisema hivi, watu wakampuuza. Mlokole huyo. Mlokole huyo. Kwanza hana maadili, wala kwanza sio ruru. Unajua watu. Hayo ndio yasema mwisho. Sababu limeingia maeneo ambayo nadhani ninahusika. Sio nadhani, nahusika sana. Limeingia kuwa linahama kuwa la kisiasa, linahama kuwa la mambo ya uchumi, linahama kuwa la mambo ya kisheria, linahamia kuwa la udini. Hapo ndipo ninapoogopa mimi, na nifanya leo nitoke hadharani kusema hapana. Huko tunakokwenda siko. Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa historia ya kanisa, kwa mujibu wa utamaduni na mila za nchi yetu, huko tunakokwenda siko. Tunakwenda kuchokonoa utulivu, usalama, umoja na amani ya nchi. Tunakwenda kutikisa umoja wa nchi, utulivu wa nchi. Miongoni mwa mambo yanayoipa heshima nchi yetu sio dhahabu, sio bandari. Nchi ngapi zina bandari zina dhahabu?
Afrika kule magharibi leo wanauana kama kuku, wana mazabu, wana kila kitu, wana almasi. Ndio. Angola wana almasi nyingi tu. Katika nchi ambazo zina utajiri wa almasi Afrika ni Angola. Kila almasi yao haisaidii. Kwa nini? Hawana umoja, hawana amani. Hawana umoja, hawana amani. Hawana utulivu. Kwa hiyo miongoni mwa sifa na tunu za nchi yetu ni hii, ni huu ndugu wetu, umoja wetu, shikamoo wetu. Hii ndio inatupa heshima huko duniani. Basi haya mengine yote, bandari, dhahabu, mbuga za wanyama, yanafuata, yana muhimu, yanafuata. Msichuje ngamia, Yesu anasema mkameza mbu. Msichuje ngamia mkameza mbu. Mnachuja ngamia, mnameza mbu. Mwalimu anatahadharisha. Umoja. Umoja huu hautaniwi. Umoja wetu hauwezi kuchezewa. Undugu wetu sio jambo la kuchezea, halifanyiwi utani, halifanyiwi majaribio. Umoja wa nchi haufanyiwi majaribio. Kuchezea umoja wa nchi ni sawa sana kunywa sumu nchi hii ya Tanzania. Kuchezea umoja wa nchi ni sawa sana unaonja sumu. Unaonja sumu. Na sumu huwa haionjwi, narudia tena. Hiyo msikie wanasiasa wote, viongozi wa dini wote, msikie kwa makini kabisa. Sumu huwa haionjwi, mheshimiwa. Tafadhali usionje sumu, utakufa. Sumu haina samani, haina excuse. Kwani kwa naonja jamani, sumu hatuonji. Baba askofu, baba mwanasiasa, sumu hatuonji, usifanye hivyo. Kama ambavyo huwezi kulala na mama alikuzaa, mamako mzazi, kadhalika usisubutu kuchezea umoja na utulivu na usalama wa nchi. Kama ambavyo ni mwiko kulala na mama aliyekuzaa au baba aliyekuzaa, huwezi kulala kitanda kimoja na mamako akawa mke wako. Huwezi kumgeuza mume wako, baba yako kuwa mume wako, baba yako mzazi. Hali kadhalika kama huwezi kusubutu kumtongoza mama yako aliyekuzaa, na wewe huwezi kusubutu kumtongoza kama ukiwa na akili timamu, kama sio mchawi, kumtongoza binti yako uliozaa mwenyewe. Hali kadhalika usisubutu, usijaribu kutania umoja, utulivu, undugu, mshikamano, upendo, mila, desturi.